Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Salman Karmali, mkurugenzi wa biashara na masoko wa kampuni ya GF Trucks and Equipment. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta hapa sisi wote kujumuika katika shughuli kubwa iliyokuwa tunakuja kuiongelea leo. GF tumekuwa tukishirikiana na wachimbaji wadogo na wakati na wakubwa kwa muda mrefu katika sekta yetu ya madini. Leo hii FEMATA wamepata nafasi ya kuwakilisha nchi kwa kwenda Canada kuhudhuria mafunzo maalum ya teknolojia na madini, kuwajengea uwezo na utaalamu kwa ajili ya kuendeleza sekta yetu ya madini. Sisi kama GF tulikuwa na mpango huu wa kuendeleza na kuwajengea uwezo kwa kuandalia semina mbalimbali kwa wachimbaji wadogo ili mradi waelewe jinsi ya kuoperate mitambo, ufanisi wake na kuona jinsi ya ku make sure environmentally tunaendelea vizuri. GF tuliandaa madarasa maalum kwa wachimbaji katika mkoa tofauti tofauti. Tulifanikiwa kuwafundisha madereva, maopereta, mafundi zaidi ya 1500, kuwapatia vyeti vya kuoperate na kuendeleza mashine zilizokopo tunaziuza sisi. Sisi ni wauzaji wa mitambo, malori za kuchimbia. Pamoja na hiyo tunauza magari ya kifahari aina ya Hyundai kutoka Korea, lakini pamoja na hiyo tunauza double cabin au pickup ya Mahindra kutoka India. Mwaka huu 2026 GF tumesherehekea miaka 19. Haikuwa rahisi, lakini tunasema na tunaendelea kusema wachimbaji na sisi tumetoka mbali sana. Nia yetu sote ni kuinua sekta yetu ya madini na kujenga nchi yetu ya Tanzania. GF natoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Waziri wetu Anthony Mavunde pamoja na timu yake nzima ya wizara katika kuendeleza kuinua sekta yetu ya madini, kuimarisha sheria ya local content na kuongeza fursa kwa Watanzania. Hongereni kubwa sana kwa viongozi wa FEMATA kwa kazi nzuri ikiongozwa na kaka yetu John Bina, lakini leo hii kuwakilishwa na makamu pamoja na katibu wa FEMATA, lakini mkuu wa ratibu wa eventi au zoezi la safari ya Canada, mwenyekiti yupo hapa pia. Ndugu zangu, leo hii tunaenda kwenye magari za umeme. Tukiongelea magari za umeme, sekta yetu ya madini inaguswa sana. Madini ya lithium, ya cobalt, tunasema madini ya mkakati, zinahitajika kwa wingi sana kwa ajili ya raw materials au malighafi kwa ajili ya kutengeneza betri zinazotumika kwenye magari zetu za umeme. Zinapatikana hapa hapa Tanzania. Hii ni fursa kubwa kwa sekta yetu ya madini na wote mliokopo mnaenda kule Canada. Sitaongea zaidi kwa kuwa leo tumefika hapa kupongeza na kuonyesha ukaribu kati ya GF na wachimbaji waliokuwepo wapo hapa nchini yetu Tanzania. Safari yetu ya Canada ni kujifunza teknolojia, masoko na kufungua biashara katika sekta yetu ya madini. Hivyo basi tunawapongeza sana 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 management ya FEMATA kwa kazi kubwa mliokuwa mnafanya na mnaendelea kuonyesha katika sekta yetu ya madini. Tukiwa tunasherehekea miaka 19, tunapenda kutangaza ofa kubwa kwa wachimbaji wote waliopo nchini, lakini zaidi kwa wachimbaji waliokuwa wanaenda Canada kutoka leo tarehe 23 Februari mpaka Mei mosi tarehe 1, tutakuwa tunapata ofa kubwa kwa ajili ya bidhaa zote zilizokopo zinauzwa chini ya GF Trucks and Equipment. Karibu tutembelee ofisi zetu. Tunawatakia kila la heri Wizara ya Madini, STAMICO, lakini FEMATA na wachimbaji wote waliokopo watakuwa wanaelekea Canada. Asanteni sana.
Haya, Kasulu, alafu katibu.
Kwa majina naitwa Rogers Michael Sezelo. Ni katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Tanzania, yani FEMATA. Leo hii tumejumuika na GF Truck. Cha kwanza ni kusherehekea huduma yao kwa wachimbaji na wadau wa madini.
Lakini pia tumewatembelea kwa sababu wamekuwa ni wadau wetu wa muda mrefu, wametushika mkono, wametubeba, wametupa mafunzo, wametembelea maeneo yetu mbalimbali, wametufundisha mitambo, wanatukopesha, lakini kila siku wanakuja na kitu kipya kwa ajili ya wachimbaji. Leo hii wanakuja kutushika mkono kwenye safari yetu ya Canada kwa kutupatia t-shirt ili kama Watanzania tuonekane kwamba ni group maalum, lakini kuitangaza FEMATA tunakoelekea, lakini pia kutufanya kuonekana sisi ni wamoja na kuonyesha Watanzania ni wamoja kwa namna za kipekee sana. Lakini wenyewe mmesikia na mmejionea. Wanakuambia kwamba ni mawakala wa Hyundai, kwa wachimbaji wanaweza kuja kupata hiyo huduma, lakini wana mitambo ambao wameanza kutukopesha tokea siku nyingi na kutuwezesha, lakini ameongelea mambo ya magari ya umeme. Kwa niwakaribishe wachimbaji kama alivyo mdau maalum wa siku zote, waje watembelee GF Truck. Lakini kimsingi nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa wakurugenzi na kamati nzima ya GF Truck, lakini pia shukrani zangu maalum kwa mkuu wa masoko, nikisema asante sana, ameshirikiana na sisi ni siku nyingi, manufaa ni mengi. Swala la safari nitamwachia mwenyekiti, lakini sisi kama FEMATA kupitia ujumbe wa rais wetu wa shirikisho Bwana John Wambura Bina ameleta salamu hizi kwa GF Truck akisema asante sana kuwa mdau maalum kwa ajili ya wachimbaji na Watanzania wote ambao kwenye mnyororo wa thamani wa kimadini. Kwa mambo ya safari ya Canada nitamkaribisha mwenyekiti aendelee na hilo zoezi, lakini mimi salamu zangu nimezileta kutoka kwa mkuu wetu wa taasisi na ofisi ya katibu mkuu, nisema asante sana kwa mashirikiano na nikiwakaribisha wachimbaji wakaribie GF Truck, maana kuna bidhaa nyingi ambazo zinaweza zikawatoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Asanteni sana waandishi wa habari.
Naitwa Dr. Bernard Joseph, ni mkurugenzi wa habari na mahusiano ya kitaifa na kimataifa FEMATA na mwenyekiti wa safari za nje FEMATA. Ndugu zangu, napokea kwa mikono miwili zawadi tuliyopewa kwa ajili ya safari ambayo tumeiandaa kwenda nchini Canada. GF wamekuwa ni washirika wakubwa sana na FEMATA. Tunapokuwa na jambo siku zote hatuachi kuwashirikisha GF. Mkuu wa masoko, meneja mkuu wa masoko wa GF ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Wakati huu tunapoenda kuandaa safari hii ya kwenda nchini Canada, ametuandalia zawadi za t-shirt kama tulivyowatangazia. Ameamua tubebe nembo ya GF pamoja na nembo ya kwetu ya FEMATA. Wachimbaji wote, wafanyabiashara na wachenjuaji na wadau wa madini, tutambue mchango wa GF. GF imekwenda level nyingine. GF imekuwa ni kampuni ambayo imejitoa kwa ajili ya wachimbaji. Angalia hata bei zake, angalia huduma zake. Ukinunua mtambo GF wanakupa ile after sale service. Ukiwa na issue ya bima ya mtambo wako wanakukatia bima. GF imekuwa ni kampuni ya mfano wa kuigwa. Wachimbaji, mnakumbuka tulipopata tatizo la kuangukiwa na jengo pale Kariakoo, GF waliweza kutoa mitambo yao bure kwenda kuokoa wananchi. GF ni kampuni ya kuwa nayo. Sasa hivi tunakwenda kwenye safari ya mafunzo, tunakwenda kujifunza teknolojia ya kisasa, tunakwenda kuona mitambo, lakini bado wamekuwa na sisi kutuandalia na kutuandalia mpaka t-shirt na kofia. Ni kutambua uwepo wetu sisi wachimbaji. Kwa kweli, meneja mauzo wa GF tunakupongeza sana, na kama alivyosema katibu mkuu wangu, mimi kama mwenyekiti tuko hapa kwa niaba ya rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania, Mheshimiwa John Wambura Bina. Tunafikisha salamu zetu kutoka GF kwa wachimbaji, na bado haijaishia hapa. GF wameamua tule chakula cha kuagana kabla ya safari, na sisi kwa sababu tunaondoka tarehe 27 mwezi huu na kurudi ni tarehe 8 mwezi wa 3, tutatoa ratiba kwa wale wote wanaoshiriki kwenda safari ya Canada. Tutapanga, tutaangalia ni jinsi gani tutashirikiana na GF Company Limited ambao tutakula nao chakula cha kuagana.
Na tunapokea ombi lako kwa mikono miwili. Kwa niaba ya wachimbaji wote na wale wote wanaosafiri, mwanze kusogea Dar es Salaam. Mkifika, Mheshimiwa Katibu Mkuu naye ataweka utaratibu mzuri jinsi tutakavyokutana. Kila mtu atapata t-shirt, atapata diary na atapata kofia. Mkiangalia t-shirt zenyewe zimetengenezwa kwa standard ya kimataifa. Yeye mwenye meneja wa masoko anasema ni Canadian standard. Hebu tuende Canada tukaone tukiwa tumewakilisha GF. Kwa hayo machache, kwa sababu tutaendelea kutoa taratibu zote za ratiba na jinsi gani tutakavyoratibu ili zoezi, tutakujulisha meneja masoko.
Asante sana.
Asante sana kwa mwaliko huu, tunashukuru sana. Asanteni.
Asante. Tutakuwa na maswali mmoja au mawili kutoka kwa ndugu zangu waandishi, alafu baada ya hapo tuna wind up.
Asanteni sana.
Tukimaliza hapa tutaenda kwenye mtambo pale bosi wangu.
Lazima tuende bwana, hizo samani mara moja.
Kwenye ile back.
Gari za umeme zipo?
Na tumesema gari za umeme zinahitaji raw material, malighafi nyingi kama mining, nickel, lithium nini. So
Yes.
Haya, Hyundai zipo?
sisi tunataka tu zipo tayari.
Sasa twende kwenye mitambo afu twende kwenye Hyundai.
Imeisha.
Sawa. Tuko on set, karibu bosi wangu.
Sijui ni mwenyekiti au ni
Wewe ni mwenyekiti wa safari
Huyu ni mwenyekiti
kiongozi wa safari.
ya Canada.
bora swali kwake.
Tunaomba tu uiweke tu vizuri kwamba
Haya, introduction.
tumeandaa labda safari ya mafunzo, tunaelekea Canada, tutaondoka tarehe fulani, na washiriki tutakuwa
Taarifa.
Tarehe lazima usiwe kati ya.
watu watakuwa ngapi kule. Lengo hasa la hiyo safari ni kuwajengea uwezo watu wa madini ili tukirudi tuweze kuzalisha kama jinsi serikali inavyotaka. Yaani ukiweza pia hata kuchomeka mambo ya GF na Samia humo pita nayo pia.
Sawa. Kwa majina mimi naitwa Dr. Bernard Joseph, ni mkurugenzi wa habari na mahusiano ya kitaifa na kimataifa, na pia ni mwenyekiti wa safari za nje za FEMATA. Ndugu zangu, FEMATA imeandaa safari ya kwenda kupata mafunzo nchini Canada. Tupo hapa mbele zenu waandishi wa habari kuwapa taarifa kuwa safari hii itafanyika kati ya tarehe 27, 28 kuelekea nchini Canada kwa ajili ya kupata mafunzo, ya kuendeleza wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati kwenye nchi ambayo ina utaalamu wa hali ya juu sana kwenye uchimbaji, nchi ya Canada. Tumeona kwamba GF imekuwa ikitoa mitambo, imekuwa ikiuzia wachimbaji mitambo ya kisasa yenye ufanisi zaidi. Tunakwenda kujiongezea uwezo. Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha sisi wachimbaji kuweza kutambulika kimataifa. FEMATA kama FEMATA, wachimbaji wadogo wanaweza kualikwa kwenda nchini Canada, kwenda kujifunza, kwenda kupata wabia, kwenda kupata wawekezaji na ambao wataleta mitaji na kuweza kuongeza uzalishaji. Tumeona GF imeweza kuanzisha kuleta mitambo ya kisasa ambayo inatumia umeme. Tutaanza kujifunza na kuona mitambo ile kule inafanyaje kazi, na hata wachimbaji watakao kuwa wanataka hii mitambo itakuwa inapatikana hapa GF. GF tunawashukuru sana kwa ushirikiano huu. Serikali yetu imetufanyia mipango kupata njia ya kwenda kushirikiana na wenzetu kule nchini Canada. Wachimbaji, wafanyabiashara, wachenjuaji na wadau wa madini wote tunashukuru ushirikiano uliopo kati ya GF na FEMATA. Asante.
Kwa ndugu zangu waandishi.
Sawa sasa.
Muangalie kamera zote basi.
Sasa hiyo picha sio kama vizuri.
Rudia.
Kama hajazia
Sogea
Subiri anamalizia.
mkono wa mlioshika t-shirt ushuke kidogo ili hiyo isiwe juu sana.
Hapa.
Hapa.
Kaka
Tuko tayari hapa bado ndugu zangu?
tayari kaka?
Tayari eh?
Haya, sasa.
Organize gari ya kwenda.
Sawa.
Yeah. Kama
Hapa si ni picha tu.
Kama tutafanya basi kama unavyoelezea.
Kama tuelezea iwe kama
kama presentation sawa. Karibuni sana ndugu zangu wa FEMATA.
fanya kama
Hapa ni GF Trucks. Mitambo mbalimbali mnaona hapa kwenye maisha yetu ya GF Trucks, lakini kampuni yetu inajihusisha na mambo mengi zaidi, sio haya ambayo mnaona hapa. Tuna kiwanda ambacho tumefungua pale Kibaha ambacho kinajihusika na masuala ya assembling. Tunafanya assembling ya mashine, magari na kila kitu. Na hii kampuni yetu ya GF Trucks ni kampuni ambayo imezalishwa na mzawa wetu wa hapa hapa Tanzania. Yaani hisa zote 100% ni za mzawa. Leo tulikuwa kidogo na shughuli ambayo ilitukutanisha GF Trucks, ikatukutanisha na FEMATA, tukutanisha na CRDB, tukutanisha na waziri na commission. Najua wadau wetu FEMATA wote tuko pamoja. Tumepata njia sasa hivi ya kupitia kwa ajili ya mikopo. Mikopo ambayo itawawezesha wakulima wetu na sisi kama kampuni sambamba na sisi CRDB na sisi commission, tume na sisi wizara na sisi na FEMATA na sisi, hatutaachana na nyinyi. Karibu sana.
maisha kwamba lengo kwamba katika ile video onekane kama alikuwa anakuja ofisini sasa tuonane ili tumalizie zoezi.
Asante. Haya, poa.
Issue sasa utaorganize gari kwa sababu hizi haiwezi kubeba hiyo vitu.